Super Original Films.
Mbio mbio mpaka wapi?
Tuenda hapa kwa Karama.
Ah, Karama tena?
Eh.
Karama na habari zake hayuko nyumbani.
Hivyo atakuwa yuko wapi?
Ila yuko kwa mamake.
Yuko kwa mama?
Eh.
Unasemaje?
Twende huko.
Sasa vipi Nusra yuko wapi?
Nusra hukumpata hapo?
Ah ah, sijakutana naye.
Sasa kama hukumpata hapo, yaonekana ameenda kuni.
Ah, sasa huko kwenye kuni huko kuchukua kuni. Ah, na kuni huku mnatafuta wapi? Labda naweza nikampitia pitia mimi au mngoje hapa.
Basi sawa Zawadi, wewe baki na wakati mwema.
Ah, sawa. Hawa, hii mbio yote kwa Karama. Sawa tu. Acha mimi niendelee na mambo yangu.
Ngoje, kama una la dharura mngoje.
Anaweza kuchelewa huyo mambo yake. Ah, muda nao umeenda kweli. Basi mama, naomba unisaidie na maji ya kunywa, nasikia kiu kweli.
Tenga nawe. Wewe ni mtoto wa nyumbani. Ingia ndani uende ukateke maji unywe.
Nisaidie maji ya kunywa. Ah. Basi sawa.
Oi, Boni. Boni. Vipi mwendapi? Mbona naona mbio hivi?
Hebu njoo mara moja huko.
Naona leo mwamua kutembea mitaa ya kwetu.
Yaani ongea sana waje kidume sana Karama, sio?
Mbona siwaelewi jamaa, kuna nini?
Karama unaelewa kila kitu Karama.
Wewe nini?
Sawa, wewe unaelewa.
Sasa naelewa nini sasa? Nyinyi mlikuja mkaomba msamaha na mambo yameisha. Sasa sijui hii kelele ya kwa naelewa nini sasa?
Unatufanya wajinga sana yani Karama, unatufanya wajinga.
Jinga?
Karama, usijeke hujui chenye ambacho unakifanya.
Wajua mwazunguka mbuyu na siwaelewi mnachozungumzia. Hebu kaeni wazi.
Hebu kaa chini, kaa chini. Kaa chini Karama.
We Boni.
Kaa chini hapo.
Tulia mwanangu, ni panga hilo.
Tuambie Nuru ulimweka wapi?
Nitakwambia mara ngapi kwamba mimi simjui sijui mahali Nuru yuko.
Sikiza Karama, usijiweke sana ujui, umesikia?
Sikizeni niwaambie nyinyi, simjui Nuru mahali yuko mimi.
Karama, wataka leo nikumalize?
Karama.
Sikiza, sikiza.
Swali, wataka leo nikumalize?
Tulia bwana.
Tuambie Nuru yuko wapi?
Sijui.
Karama, tuambie Nuru yuko wapi? Karama, mimi nimechoka, nimechoka Karama.
Bwana niumiza bwana.
Nuru yuko wapi?
Sikiza.
Hebu tuambie, simama juu. Hebu tuambie Nuru yuko wapi?
Hebu tuambie Nuru yuko wapi?
Sikizeni niwaambie.
Hakuna cha kusikiza hapa.
Sikiza.
Rudi hapa.
Mimi sijui Nuru mahali yuko.
Rudi hapa.
Mama hapa.
Mkaa chini.
Oh, tuambie yuko wapi Nuru?
Sasa Nuru yuko wapi? Mimi najua wapi nanyi?
Karama, sikiza Karama. Sisi si watoto wadogo. Na yule tuliongea naye kule si mtoto mdogo.
Nani? Nani?
Wewe tuambie Nuru yuko wapi? Kwa usalama wako tuambie Nuru yuko wapi?
Nani mnaongea naye? Tafadhali bwana, mimi sijui mahali yuko.
Sikiza Karama, kile kitendo tulichokufanyia wakati ule akija kutosha, sio? Unahitaji tukumalize sasa hivi.
Wewe sikizeni niwaambie, mimi sijui mahali Nuru yuko. Sasa hizo
Sikiza Karama, tuelezee mahali ambapo Nuru yuko.
sijui.
Asante mama kwa maji.
Ah, sawa.
Hai. Kwa hiyo naomba nikuache, mimi narudi. Akija Nusra nitamwambia mimi nilikuwa hapa lakini mimi nisharudi tayari.
Basi hata hungemgoja kidogo.
Ah, nitachelewa.
Sasa sikiza, tunakupa muda ujifikirie Karama. Karama, tunakupa muda ujifikirie. Sikiza, tunakupatia muda ujifikirie. Sisi tunaondoka. Tunaondoka. Tukirudi mimi nije nipate mke wangu. Sawa?
Sasa mimi nitamtoa wapi mimi?
Utajua wewe mahali ulimweka. Sababu yule tuliongea naye si mjinga, mtu mzima yule ambaye ana akili zake.
Wewe umeongea na nani? Nani akwambia kwamba mimi
Tumekwambia hivyo, sisi hatutaki kujua.
Sikiza Karama.
Twenzetu, lakini tutakwambia hivyo.
Karama, nikirudi tena nisipojua Nuru yuko wapi, hakukata kichwa.
Nitakuja siku nyingine.
Haya ni sawa, akija mimi nitamwambia.
Ah, sawa sawa.
Haiwezekani.
Si msisize Nuru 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 yuko wapi? Mbona mimi ndo nimemficha Nuru mimi? Msiniletee upumbavu zenu bwana. Mimi sijui mahali Nuru yuko na hakuna mahali mimi mtanipeleka. Nawaambia kabisa ule kweli. Na hichi kitendo mlichokitenda hichi mtajutia maishani mwenu nyinyi. Wapumbavu nyinyi. Ngoja hebu nifike hapo nyumbani. Yaani mama mimi nachanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa kikweli yani.
Changanyikiwa na lipi?
Hivi nikuulize mama, hili swala la kuwa kina Boni walikuja hapa kuomba msamaha wewe, hivi kweli la kweli?
Hivi twataniana mimi na wewe?
Mama, nijibu swali nilokuuliza mama.
Sasa si kina Boni walikuja, wakaja wakaomba msamaha, tena wewe pia nikakwambia kuna lipi lingine ambalo limetokea?
Kitendo ambacho wamenifanyia kina Boni, sidhani kama walikuja kuomba msamaha hapa. Eh? Eti wananipiga mimi? Wananipiga eti kisa sababu nimemficha Nuru. Nimemficha Nuru wapi mimi mama? Eh?
Hata umemficha Nuru.
Si ndio?
Sasa sikiza. Karama, niambie ukweli mimi mamako.
Mama, sasa namficha Nuru kwa faida gani? Nuru namficha kwa faida gani? Eh? Kwa lipi?
Maana mimi pia nakosa kukuelewa sasa. Sikuelewi.
Mama, mimi nimeoa mimi. Eh? Namficha Nuru kwa lipi? Ili nisaidike vipi yani?
Alafu nitafanyaje Nuru bila kuambia wewe mama? Unajua kabisa kila kitu ninachokifanya mama mpaka nikwambie. Mimi kwa kweli kitendo alichonifanyia leo mimi siamini mpaka leo. Eti unasema kwamba walikuja kuomba msamaha? Hapana.
Sasa ngojea, mimi nitaenda kuongea nao,
Ah, sasa mama, utaenda nao wapi? Wewe unajua kwao? Alafu isitoshe huku tayari washavuruga huku. Hawezi kuja. Ah, mimi mama, mimi lazima nifanye kitu. Mimi lazima nifanye kitu mama. Hili swala siwezi kuliangalia tu hivi hivi.
lakini usichukue hatua mpaka mimi nizungumze nao.
Hapana, mimi mama lazima nifanye kitu. Mimi lazima nifanye kitu. Mama mimi nakwambia wewe kama
Angalia Karama, tafadhali, mimi niko na yangu kichwani ambayo yanumiza kichwa, wewe nao umeniletea mengine.
sasa kama wewe yamekuchosha, niachie mimi mama. Niachie mimi, najua nitakachokifanya mimi. Mimi sitakubali hili swala. Lakini watajua mimi ni nani.
We, Zawadi.
Waridi.
Niambie.
Za utokako?
Wazima wote.
Waridi. Hebu njoo hapo niangalie kidogo hizi ndizi zangu.
Zinani?
Yaani zimekuwa ndogo, si kama kawaida.
Ah, we nawe si kwa vile kukunyesha. Sasa na swali la kuniuliza.
Ah, Waridi.
Waridi nini we nawe? Waridi, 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 waridi.
Aha.
Lakini ndizi lazima ziko sawa. Tena wakati huu mbarikiwa, maana migomba imetoa ndizi nyingi kweli.
Tuombe Mungu Waridi.
Haya, unajua ukiniona unajua kuna mapya.
Hivi hii hati miliki ilichukuliwa na nani? Na niliiweka peke yangu? Hawe ni Nusra. Hii Nusra hawezi kuchukua,
Hebu njoo bwana.
Utaniangusha wewe juu ya mbio zako.
Uangushe kwa lipi? Kwa mwili upi ulionao mpaka uangushe?
Ah, yaani tuachane nayo basi. Unajua nikikuona yani unajibu wewe. Kuna lipi tena?
Mimi nakosa mapya. Ila leo nina imani hautopendezewa kabisa.
Hebu acha kunishtua.
Kweli? Hivi una habari?
Aha, habari gani tena? Habari zipi?
Huna habari yoyote?
Ah ah.
Mapya kuhusu kakako. Ama una kaka?
Anafanyaje kakangu? Nyoka, anafanyaje?
Huyo nyoka, kwa na kaka mwingine? Kakako yuko hali mbaya, wakati wowote utapata habari.
Oh, huku ni kwa kina Karama. Kijijini kwenu kwenyewe bado hata tujafika.
kwa sababu mwenyewe alisalimisha kwangu. Sasa nitamwambiaje Nusra mimi?
Ah, Waridi. Waridi usiongee hivyo tafadhali. Usiongee hivyo kabisa.
Haya. Lakini we jua tu kakako yuko katika hali mbaya. Alafu pia mke wake yuhangaika na kupata shida sana.
Matatizo gani tena?
Tatizo gani?
Sasa mume wako ashakuwa amelala na yeye ndio alikuwa anamtegemea kwa kila kitu.
Karama, Karama, mbona unataka kuangaiza familia yetu?
Ataangamizaje familia yako?
Sasa hiyo kwa wapi?
Kwa sasa kusema la kweli mimi sijui wapi.
Sasa jamani, mimi nitampata wapi? Waridi.
Waridi tena.
Mbona kunihuzunisha kiasi hichi? Hiyo maneno unaongea ni ya kweli kweli?
Sasa wewe nakwambia urongo.
Ngoja mimi
Nikwambia urongo ili nipate faida gani?
Waridi, umefanya vizuri kuniambia. Mimi naona niende moja kwa moja nikamtafanya nyoka. Tena mpaka kwa Karama amwombe msamaha.
Mimi katika hali zangu za kuzunguka zunguka na kudai madeni yangu, kuna siku nilikutana na mke wa kakako. Akaniomba nikikutana na Karama nimuelezee. Lakini kukutana na Karama ndivyo mwambie, hata hakuonesha kujali.
Mbali sana.
Kupumzika. Basi usikawie kaka, manake safari ndio hii, hatujui mwisho wake.
Na hapa tulipofika, hicho kijiji cha kina Karama bado kiko mbali ama bado kidogo? Bado kidogo.
Jikaze kaka, jikaze.
Ah.
Ndugu yangu.
Hapana. Hiki kijiji kiko mbali.
Lakini kaka, da, itabidi tukubali tu matokeo, maana safari ndo kama hii tushaianza, hatuna budi kuimaliza.
Sasa hivi. Sasa hivi tutakapomfikisha mzee Nyoka huku, sidhani kama kijijini kwetu tutarudi leo.
Naam. Kwa kweli itabidi tupumzike angalau hata kama ni siku moja.
Maanake tangu asubuhi ile mpaka sasa hivi hatujafika.
Acha tumpe kaka Nyoka dakika kama 10, 20, tuendelee na safari.
Maana sisi wazima tumechoka hivi. Je, yeye mgonjwa?
Kweli? Kweli.
Hii lazima atakuwa amechoka zaidi.
Ila inabidi tuvumilie tu kaka. Hatuna budi.
Kweli. Ila kijiji hiki kimenawiri sana.
Sasa
Sana. Kimenawiri sana.
itabidi tuhamie huku pia sisi sasa.
Alafu kule tuachie nani? Aonge dere tutamaliza mashamba yetu bana.
Siku ile bana
Atanielewaje?
Akadai paka Nyoka mwenyewe aende ama mkewe ndo atoe msamaha wake.
Mimi nina imani kuwa tukienda na nyoka Karama atatusikiza na atatusamehe. Maybe watakaa kwa amani sababu yule Karama ana roho nyingine yani hata hiyo roho sijui alitoa wapi. Ya kinyama kabisa.
Na mfano yeye kakako ndo alimkosea.
Si ndivyo nasema nimchukue nyoka nimtafute mahali alipo nimpeleke kwa msamaha.
Huyu kakako onekana alifanya kitu ambacho hakikumpendeza Karama. Unajua Karama hata kama ana roho mbaya, lakini kweli usemo.
Lakini si vizuri.
Ukimfanyia kitu ndo atakulipiza ubaya. Sasa wewe kakako utakapomchukua, utakapompata si utampata mbingu gani?
watoto wetu pia nao si watakuwa bana.
Lakini sasa wanasema mtu mkwao ni kwao bana.
Kweli?
Hata ukiwa pangoni ni kwao.
Kweli. Hata juu ya mti.
Ni kwenu.
Kweli. Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani.
Sasa kaka, mimi naona muda umewadia.
Kweli.
Kaka Nyoka.
Kaka Nyoka.
Kaka Nyoka, kaka Nyoka.
Hauko kitandani ndugu yangu.
Usianze ndoto hapa. Kwa hiyo hatuna budi tuendelee na safari.
Pole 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 pole.
Kutoka hapa na huko kina Karama ni kama muda wa dakika ngapi? Sio mbali, una maana siku dakika 30, lisaa moja, Masaa mawili kaka.
Ah, siku haishi kama masaa 2.
Mzee Nyoka masaa mawili. Na tumetembea tayari masaa 5.
Kwa kweli hatuna budi kaka. Jikaze tu.
Lakini utakapoenda kumpata lazima kwamba alichokisema kwa Karama ndo kikamudhi mpaka katika lile.
Waridi, hata shamai sikai tena. Acha nikamtafute nimchukue tena mpaka kwa Karama. Nijue ni lipi lililotokea.
Haya, mimi nakuombea tu utakapompata muongee, Akikubali aende, lakini kwa sasa Karama pia yuko kwa mamake.
Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri. Samahani dada. Je, ni mwenyeji wa kijiji hiki?
Mimi?
Wewe.
Mimi ni mwenyeji. Kuna nini?
Nilikuwa nauliza hapo kwa kina Karama tushafika ama bado?
Kwani Karama ana nini hasa?
Karama tunamtaka kwa sababu tuna matatizo kidogo naye, tuna shida naye. Sasa tukimpata yeye ndio tiba ya matatizo yetu.
Yaani mimi nimeona kwa akili yangu uzaniuliza mtibabu kwa sababu hapa kijijini kwetu mtibabu ni Charo. Sasa kwa kina Karama kuna mganga jamani.
Dada, samahani. Lakini huu Karama wenda nayo tiba, lakini mimi naomba tu unionyeshe kwa kina Karama.
Haya sawa. Kwa kina Karama shikeni hii barabara. Mkono wa kulia pandeni na huo mlima. Hapo hapo kina Karama itakuwa mshafika.
Asante. Kwa hivyo sio mbali sana.
Ah, sio mbali mshafika.
Asante sana.
Haya, karibuni. Jamani, nini watu taswa kijijini kwetu? Tunanisimamisha Karama Karama. Kwende zao.
Ah, sawa, mimi ndio nishalibwaga hivi. Kwa heri. Haya sawa. Ama nataka lingine. Haya bwana.
Bila shaka tulivyoelekezwa na yule dada, bila shaka ni hapa.
Ni hapa. Oh.
Odi. Odi.
Hodi.
Odi hapa.
Wenyewe huku hodi.
Kwani kuna mtu
Na uhakika mzee Nyoka ni hapa. Hodi huku. Samahani kidogo.
za huku? Nyoka.
Ah, dogo huyo. Vipi?
Wasemaje? Poa.
Safi. Naona umetulia tu hapo.
Wewe pita kama pita.
Ah, sipiti mimi.
Oi, njoo hapa.
Ah, kuna mahali alikuwa anafika kidogo lakini hata shagairi.
Njoo hapa.
Unasemaje dogo?
Nisikize.
Nakusikiza.
Tabia yako kuniogopa ogopa mimi sitaki. Wataka watu wanichukulie vipi hapa kijijini?
Naam mama.
Karama! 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 Karama!
Na mama.
Karama, hebu njoo kidogo. Njoo.
Unani?
Njoo. Nakwambia njoo.
Ah.
Angalia, shemeji yako Nyoka amekuja lakini yuko hali mbaya. Hebu twende ukamwangalie.
We.
Nakwambia twende.
Yuko wapi?
Ah, we njoo twende.
Bila shaka kaka wewe ndo Karama.
Ndio ndo mimi.
Ujio huu ni wako. Sasa tulipatana na kaka Nyoka na alikuwa na matatizo, na kufuatilia story yake akatuambia wewe ndo dawa yake.
Ah, Nyoka. Nyoka.
Naam Karama.
Nadhani haya mambo ulijitakia mwenyewe. Na sioni haja kwamba wewe ulikuwa ujikokote huko ujilete tena hapo watu waombe msamaha.
Wachukulie mimi huu ni sio?
Kwani kuna tatizo gani?
Sitaki uniogope ogope na ukiendelea hiyo kichwa lali yangu. Na pia nikukumbushe, nikirudi tena kwa yule mtoto kumuongelesha afa nikatae tena. Kichwa ni halali yangu hiyo.
Ah, usifikie huko. Mimi nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitaenda kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Potea.
Karama. Tafadhali. Huyu shemeji yako.
Msamehe, humuoni vile anavyoteseka wewe?
Mama, hata kama mama, lakini nadhani nilikuja nikakuelezea kila kitu. Na unafahamu fika kabisa alichonitendea huyu.
Lakini kaka, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Kaka, mimi sikujui na nafahamu kwamba huu ni mwiba wa kujitakia mwenyewe, hauambiwi pole.
Karama.
Ndugu yangu, punguza jazba, msamee ndugu yetu. Anaumia mzee Nyoka.
Yaani
Karama, tafadhali msamehe mwenzako. Msamehe. Hivi amejikokota kutoka huko kote mpaka hapa hivi hali ya nini? Lakini tena usimsamehe.
Nyoka. Nadhani hii si mara ya kwanza kukufanyia hivi. Na naomba tafadhali, endapo nitakiri kukusamehe kwa leo, yasijirudie tena.
Hayatajirudia tena Karama, nakuahidi.
Yaani ni vile tu, yani wewe ni shemeji yangu. Nakuhurumia kwa hilo tu. Sasa nakuomba nyinyi nendeni, mimi nishamsamehe.
Ola, ulikuwa unaenda?
Si alikuwa anaenda huko?
Naenda huko nilikuwa naenda huko.
Basi uondoke hapo njiani
bwana, timba bwana.
Kaka, ningependa tu.
Lakini Karama, ungemwacha lale hata siku mbili.
Mama, hebu mwache aende mama. Atapona huyu. Hatafika hata nyumbani, atakuwa ashapona.
Asante.
Hatafika nyumbani?
Eh. Alafu mama, unajua huyu nimemsamehe kwa ajili yako tu. Lakini ingekuwa si wewe, huyu singemsamehe. Usiwe na wasiwasi kwa hili.
Sasa kaka, hapa tupofikia, tutarudi sote kijijini kwetu ama wewe tutaachana huko mbele ukienda kijijini kwenu?
Ah, kaka, kusema kweli mimi naona ingelikuwa bora tu tuende pamoja mpaka kwenu.
Lakini sasa kijiji chetu kiko mbali sana kutoka hapa.
Ah, haina shida kaka.
Nini mbaya? Mbona unakaa hivyo na mawazo?
Niache.
Siwezi nikakuacha wakati uko kwa hali hii Zawadi. Nini mbaya Zawadi?
Tozi, kuna mawazo mengi kichwani mwangu. Hata nikwambia sidhani kama utanisaidia.
Sasa nasema hivi, unaonaje mimi nikakupeleka huko nakoenda?
Nisikize nikwambie. Sijapotea njia, ninakotoka na kujua, ninakoenda na kujua.
Ndio na mimi nataka nikupeleke huko.
Karama, ile hatimiliki ya Nusra ilienda wapi? Kama hukuchukua nani alichukua?
Mama, mimi sijachukua hiyo hatimiliki.
Sasa wewe ni nani alichukua?
Jamani, jamani, nimepata mali. Nimepata mali. Kasichana, nimepata mali. Jamani, nimepata mali. Kasichana, nimepata mali. Nimepata mali. Kasichana, nimepata mali. Jamani. Yaani nimemkomesha. Ndio atajua mimi.